Tumsifu Yesu Kristo. Weuli mwahwi. Basi wapendwa ndugu zangu nyote, katika historia mtu unapiga hatua moja, baadaye zinakuwa hatua mbili, 10, 20, 50, lakini mwenye kuziongoza hatua hizo ni Mungu. Kwa hiyo leo tulifika hapa kumwambia Mungu asante kwa paji la imani na matumaini na mapendo, kwa paji hilo la Injili ambayo imehubiriwa kwetu miaka 125 sasa, na wahudumu tumewapata. Na mimi leo umependa pamoja nanyi nimwambie Mungu asante kwa kunizawadi kazi hiyo ambayo kwa vyovyote vile ni njema na inahitaji ustahimilivu na pia nidhamu ya hali ya juu. Hivyo kwake Mungu ni lazima pia niombe radhi pale ambapo sikuwa mwadilifu katika kazi zangu, basi Mwenyezi Mungu anisamehe. Na nyinyi nawashukuru kwa kuniita na kupenda kuadhimisha pamoja nanyi shukrani hiyo, kusema Mungu asante kwa paji na mapaji mbalimbali ambayo unatujalia. Asanteni pia kwa ukarimu wenu. Hali ya uchumi ninaielewa kutosha. Hivi chochote ambacho kimetolewa ni kwa sababu kilichotoa si mkono bali ni moyo. Hivyo basi moyo wa Yesu ambaye ndio mwenye kanisa hili awajalie roho ya upendo, roho ya ukarimu, roho ya uvumilivu na roho ya uaminifu. Asanteni pia kwa chakula, tunasema mwatele kibayuba. Basi nirudie tena neno shukrani kwenu nyote na kwa kila mmoja wenu kwa siku hii ya leo, na tuendelee basi kuwa wafuasi wa Kristo kama wafuasi wake akina Mtakatifu Dominiko wanavyotuachia mfano kwamba tuwe wema, waadilifu na wenye bidii katika kuwa mashahidi wa Kristo Bwana. Basi asanteni sana, tuonaga.